Hello guys. Guys, I'm totally worried. Like I'm totally worried. I didn't know kama huyu Mercy Sakim ni neighbor. Unajua sasa mamangu alinipigia simu jana jana, ndio mamangu amenipigia simu akaniambia ati kuna msichana wa huko home. Sasa ile information alinipea haikuwa imefanana na hii juu aliniambia akaniongelesha na lugha yetu akaniambia, unajua kwa kina nani na nani na nani msichana wake ati amechomwa na Mwarabu huko Saudi Arabia, unaweza kuwa karibu na wao. Mi nikaambia mamangu, mimi msichana mgani? Akaniambia anaitwa Masi, aitwi Mercy Sakim, lakini kuna ile jina ya huko nyumbani yenye anaitwa Masi, alafu hiyo jina ya nyumbani, si ndio? Sasa nikauliza mamangu ati msichana wa home ati amechomwa na Mwarabu wa Saudi Arabia. Sasa mimi sikuwa nashikanisha, si ndio? Sasa akaniambia ati ni neighbor na hata sijui kama hapa kuna Wakamba wanani watch, mnajua Athiani FM, Athiani FM. So ndio walipost alafu wakatangaza kwa hiyo redio yao. So mamangu akaniambia ati huyo ni neighbor na alikuwa Saudi, ati sasa huyo ni msichana wa neighbor yetu. Imagine my neighbor, my neighbor, na mimi simjui, sijui Mercy Sakim. Sasa Jamal, sasa huyu jamaa mwenye walichomwa pamoja ndio wa Mombasa. Huyu dem mwenye aliwachoma ndio sijui ni wa wapi, lakini Mercy Sakim guys ni wa kwetu kabisa. Machakos County, Kangundo. Hapo kama wewe ni wa Kangundo guys. Sitaki kutaja specific sublocation, but we are from the same village, from the same village. Yaani unaona ni kama kusema sasa nitawaambia aje. Guys, I'm totally shocked. I'm totally shocked. Kama mtu anaweza kuwa na mtu wa nyumbani huku Saudi, mtu wa nyumbani karibu na nyumbani na hata amjui. Unajua mimi sijalelewa kwetu sana. Mi nimekaa sana kwa shosh. Nimekaa sana kwa shosh. So mimi sikuwa ile side ya mama. Guys, anyway, tafadhali watu wangu, kama we unajua uko Kemboi, unajua sasa ndio mimi nimefuatilia nikafuatilia, si ndio? Sasa nikapigia mamangu tena nikamwambia huyo hakuchomwa na Mwarabu, juu mamangu alikuwa amenipigia akilia akilia akiniambia na ni lazima niende nyumbani, sijui huku Saudi Waarabu wamekuwa wabaya, wamemwagilia huyo msichana acid vibaya sana mpaka akakufa. Sasa ikabidi sasa after sasa nimeshikanisha, ndio sasa nikaanza kuelezea mamangu, nikamwambia vile kulienda. Mi nimeambia mamangu ukweli, nimemwambia huyo msichana hakuwa anafanya kazi kama mimi. Huyo yeye ni wale wa kujitafutia kazi, lakini wako na nyumba zao huku Saudi, zile wanalipanga at the end of the month. Na nikamwambia alichomwa na rafiki yake na alikuwa na kijana mwingine wa Mombasa, na kijana alichomwa, lakini yeye hakukufa, lakini saa hii ako kwa cell, alifungiwa na mkono bado inaendelea na kuoza. So nikaambia mamangu yake, tafadhali mam, mimi sitaki kuhome saa hii na si Mwarabu alimchoma. Mi nimefanya tu kuambia mamangu ni kuomba, ni tunaombeana kwa sababu sisi wote tutakufa. Mi saa zingine huwa na encourage mamangu, acheni niwaambie, nawaambia kama ni kifo mam, kifo ni mara moja na kila mtu atakufa. Na hata imeandikwa kwa Biblia kama mtu alizaliwa lazima atakufa. Hata mtu ataenda kulala hivi kama yuko mgonjwa, alafu ataamka kesho, watu watapata amekufa. Mtu mwingine ataamka akiwa mzima, akivuka barabara atapata accident, atakufa. Mtu mwingine atakuwa mgonjwa, atateseka, ateseke, ateseke, at the end of the day akufe. Kuna hata watu wengine wanaendelea na kustruggle na magonjwa. Kuna hata mwingine anaumwa na kichwa leo, kesho anakufa. So mi nimeambia mamangu kila mtu atakufa, na as long as mimi sitesangwi mam, eh? Yaani mimi nimejaribu kumconvince nikamconvince. Yaani watu tuombeane, kama tuko Saudi tuombeane, hakuna mtu anajuaye kesho yake.
Maombi ndio kila kitu. Na ukiomba ukuwe na amani. Mimi nimeona Mungu akijibu maombi yangu. Anza kuombea hiyo nyota yako. Kama nyota yako imeibiwa, Mungu atairudisha. Wacheni kuombewa, ombewa, unaombewa, ombewa kila mahali. Eti unaenda unaekelewa mikono unaombewa. Wewe mbona usikuwe na hiyo imani? Kuwa na hiyo imani kwamba ukiomba, have that faith in faith, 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 faith. Yani when you pray, God will hear your prayers. You understand? When you pray, chochote kile ambacho utaombea utapata hata. Na ndio maana nawaambianga watu wengine hapa Saudi, kuna wale mtu akiposti nyumba yenye amejenga, mnasema hey, kwani unalipwa milioni? Kwani we ni kemboi? Kwani we ni nini? Badala umfuate inbox umuulize amejenga aje, eh? Ndio maana ule mzai aliimba akasema, waulize nimefikaje, ni Mungu aliwezesha. Eh. Unajua Mungu, unapoenda kuomba, kuitisha Mungu maybe kitu yenye unataka, anajuanga ni nini unataka before uende mbele zake, anajuanga ni nini unataka. Guys, nataka kuanzia leo muanze kuomba na mtaona matunda. Guys, have you me, unajua saa zingine huwa nafikiria kitu alafu hiyo kitu naiona. Nafikiria kitu alafu hiyo kitu naiona mbele yangu. Imagine there is a God in heaven who hears our cry, who hears our prayers. Ebu anzeni kuomba leo, mtakuja hapa kuniambia. Tafuta wakati wako wa kufast. Kuna watu wengine wanasema mi naangalia nyumba kubwa siwezi afford kufast. Sio lazima ufast ati siku mbili ama siku moja. Unaweza chukua masaa fulani ufast. Dry fasting, unaweza fast hata 6 hours dry fasting ukiomba. Sio lazima uombe ile maombi ya haraka mbarakarara. Hapana, omba tu Our Father who art in heaven. Tuseme tu uombe mara 6 ama mara itategemea na wewe mwenyewe. Alafu utakuja hapa uniambie. Guys, start practicing that thing now. Mimi hata maanti zangu wote kila saa wanashindianga kuniambia, Oi, Catherine. Wanalia wakiniambia wameona hapa kwa TV, unakuja lini, unakuja lini mtoto wetu. Wanalia na waambia kuna Mungu mwenye ako mbinguni, mwenye ukiamka ndiye huwa ana direct your steps. There is a God in heaven who directs your steps. And this is why I will always tell you guys, whatever people says about you, it's not that what God has planned for you. Na ndio maana kuna Jeremiah 29:11 inasema, for I have a good plans for you, plans to prosper you and not to harm you. Inamaanisha kwamba hata binadamu yeyote akupangia mabaya magani, na Mungu akuwe hajapanga hayo mabaya ya kufikie, hayatakufikia, in fact yatarudia kinyume. Na kuanzia leo, whoever is planning for your death, whoever is planning, yani maisha yako yaende kinyume na vile umepanga, ikaweze kumrudia katika jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu aliye juu mbinguni na matendo yake sio kama ya binadamu. Trust me, matendo yake sio kama ya binadamu. Ndio huku Saudi Arabia watu wanateseka, lakini unateseka kwa sababu Mungu anataka uanze kumtafuta. Mungu anataka uanze kuita uso, kutafuta uso wake, kuita jina lake. Niliwaambia jina Yesu. Jina Yesu lina nguvu sana. Nataka tu nikienda nyumbani, nikae chini, niwapee story yangu. Niwaambie kwa nini mama ya Shush, mama, oh sorry, niwaambie kwa nini mama ya boss ananipenda. Aya, madamu wangu ananipenda, na kwa nini mabrothers wa boss wote wananipenda. I will sit down and tell you. I can't risk telling you here at Saudi. I can't. Nitakuja kuwaambia. Aki mimi nimeona Mungu, aki nimeona Mungu akinipigania mali ambapo Mungu amenitoa na mali, na vile vitu ambazo Mungu amenionyesha ni za ajabu. Na ndio maana nawaambia aki tuombeni, tupige magoti. Hata kama kuna ile dhambi kubwa ulishaitenda, hakuna dhambi dogo na dhambi kubwa. Mungu anasamehe dhambi zote. Mungu anasikia kilio cha watu wote. Mungu ananyesha mvua, akitaka kunyesha mvua ananyesha. Tafadhali, ni Mungu aliyetengeneza njia katikati ya bahari, Wanaisraeli wakapita. Ni Mungu aliyemponya mwanamke aliyetokwa damu miaka 12. Tafadhali, nataka kuanzia leo umuite Mungu, ita jina Yesu. Tafuta wakati wako na Mungu, alafu utakuja kuniambia. Unaona Danieli alikuwa ametupwa kwenye tundu la simba, lakini hakuna simba alimuumiza, hakuna simba alimkaribia. Tafadhali, ni Mungu aliyemponyesha kipofu. Anyway guys, subscribe to my channel, share, like and turn on the notification bell. And in case you are new to our channel, we welcome you guys. Sorry, we welcome you and feel at home. This is the Ivano TV and I'm your host Catherine Musyoki from Kenya, currently at Saudi Arabia, and I love you guys. Bye.